Na mtazamaji, na moja kwa moja katika taarifa inayotufungia awamu yetu ya kwanza ya habari zetu hii leo jioni, ambapo Rais William Samoei Ruto ametoa hati ya mkataba kwa chuo kikuu cha Open University of Kenya katika eneo la Konza katika kaunti ya Machakos. Kuzinduliwa kwa chuo hicho kunalenga kuimarisha nafasi za masomo ya vyuo vikuu nchini kuambatana na mapendekezo yaliyotolewa na jopo kazi kuhusu elimu. Kwenye mfumo wa Open Learning, wanafunzi ambao hawakuhitimu kuteuliwa kujiunga na vyuo vikuu wanapata nafasi na masomo yote yanayoendeshwa kidijitali ikilinganishwa na vyuo vya kawaida ambapo wanafunzi wanalazimika kuhudhuria masomo kwenye kumbi za mihadhara. Kwa mengi zaidi, wacha tufuate taarifa hiyo kwa uketo.
I was very specific when I told CS Machogu on who the chancellor should be. And it is because this is a very important institution. This is a bottom-up institution. This institution is going to give opportunity, access to very ordinary people. The people who ordinarily would not afford now have an opportunity to acquire university education from very remote places. An undeniable truth that may be said about the people of Kenya without any fear of contradiction is this, that regardless of the regional and socioeconomic distinctions that are used to describe us, we all, our families and our nation. And we fiercely believe that we deserve equal access to the means and opportunities to actualize these aspirations. The rigorous nationwide journey of public consultations that which set out the government's bottom-up economic transformation agenda speaks to these truths. This certainty persuaded us to incorporate into the agenda three critical and complementary principles. First, it was a priority for government to develop and strengthen political institutions and cultures which facilitate effective and inclusive national discourse that enable Kenya to define and articulate their aspirations in terms of what we believe in that should be public policy. Secondly, we prioritized the enhanced support for governance, guarantee liberty, safeguard dignity, and advance well-being at all times. Finally, we identified the urgent imperative for a development agenda which transforms every Kenyan's fundamental interest from that of expecting and demanding a share of the national development cake to one